Taarifa binafsi zinapaswa kulindwa ili kila mmoja awe na uhuru wa faragha. Tanzania ni mwanachama wa jumuiya mbalimbali za kikanda na kimataifa. Kwa kuwa suala la mitandao halina mipaka, nchi wanachama wa jumuiya hizo zimekubaliana kutunga sheria ya mitandao ambazo zinapaswa kuzingatia misingi fulani hivi, na kati ya sheria hizo mojawapo ni sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. Moja ni Jumuiya ya Afrika Mashariki ikiwa na mwongozo wa usalama wa mtandao wa mwaka 2008. Ya pili ni Jumuiya ya Kusini mwa Afrika SADC, hii na sheria ya mfumo wa usalama mtandao za mwaka 2012. Na ya tatu ni mkataba wa Umoja wa Afrika kuhusu usalama wa mtandao na ulinzi wa taarifa binafsi au mkataba wa Malabo wa mwaka 2014.
Ulinzi na usalama wa raia ni kazi ya msingi ya kila serikali duniani. Kwa minajili hiyo, nataka kuchukua nafasi hii kumpongeza na kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa utashi wake, usimamizi wake na maelekezo yake ya kuhakikisha sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi hapa nchini inatungwa. Hapo hapo nataka kulipongeza Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuitunga sheria hii. Baada ya utunzi wa sheria hii, sasa taasisi ambayo itasimamia sheria hii iko tayari, nayo ni Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Wakati huu ambapo dunia na Tanzania inakwenda kwenye mapinduzi ya 4 na ya 5 na ya 6 ya viwanda, ambapo TEHAMA haitambui mipaka, ni muhimu sana kuhakikisha taarifa za watu, taarifa binafsi zinalindwa. Uamuzi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kuhakikisha sheria hii inatungwa na taasisi inaanzishwa ni uamuzi wa kuheshimu haki, utawala bora na utu na faragha za watu. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kumpongeza Rais na kulipongeza Bunge kwa uamuzi huu muhimu, na sasa kazi hii imekamilika, sheria ipo na taasisi ya kusimamia sheria ipo.
Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi ni taasisi ya umma iliyoanzishwa kwa mujibu wa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi namba 11 ya mwaka 2022, sura ya 44 ya sheria za nchi.
Sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi ilitungwa mwaka 2022, ambayo sheria hii imekuja ikaanzisha Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Na haya yote ni utekelezaji wa sera yetu ya taifa ya TEHAMA ambayo inatuelekeza tuwe na mfumo wa kisheria ambao utalinda na kudhibiti masuala yanayohusu faragha na ulinzi wa uhalifu mtandaoni. Takwimu zinaonyesha duniani kati ya nchi 198 tayari tuna nchi 162 hizi tayari zimeshatunga sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. Na tukiangalia kwenye bara letu la Afrika, kwenye nchi 54 tayari nchi 36 zimetunga sheria hiyo. Na kwa upande wa nchi ambazo zipo kwenye jumuiya ya SADC tuna nchi 16 na nchi 12 tayari zimeshatunga sheria hiyo. Na tukiangalia kwa upande wa za jumuiya yetu ya Afrika Mashariki EAC tuna nchi 7 na kati ya hizo nchi 7 tayari tuna nchi 5 zimetunga sheria hiyo. Hivyo basi tume hii ni chombo muhimu sana, hasa tunapoelekea nchi yetu inapoelekea kwenye uchumi huu wa kidigitali. Tunapoelekea kwenye uchumi wa kidigitali, taarifa za mtu binafsi ni bidhaa muhimu sana. Hivyo basi ili kutekeleza hilo, na hivi sasa nchi yetu inapoelekea huko kwenye uchumi wa kidigitali, tuna mifumo mbalimbali ambayo inatumia faragha za watu. Mfano, tuna mfumo wa jamii namba. Jamii namba ile ni namba ambayo inamtambua Mtanzania. Kwa hiyo inakushana taarifa zote za Mtanzania, cheti chake cha kuzaliwa, aliposoma, elimu yake. Kwa hiyo mtu tunamjua kwa kutumia namba hiyo. Kuna mfumo pia wa anwani za makazi. Mfumo huu wa anwani za makazi pia unamtambua mtu anapoishi, sehemu alipo. Tuna mfumo ujumuishi wa kufanya malipo mtandaoni. Sasa mifumo hii yote, na nchi sasa hivi tunapoelekea huko kwenye uchumi wa kidigitali na kutumia mifumo hii, ni vyema kwamba tukatunza faragha na taarifa za watu binafsi zinazopaswa kutunzwa.
Sheria hii inalenga kuanzisha mfumo wa kisheria wa kulinda taarifa binafsi nchini Tanzania, yaani bara na visiwani, kudhibiti ukusanyaji na uchakataji wa taarifa binafsi katika taasisi za umma na binafsi. Uanzishwaji wa tume hii ni wa muhimu sana kwa usalama wa uchumi wa Tanzania, hasa katika enzi hizi za kidigitali.
Ulinzi na usalama wa anga ya mtandao ni muhimu sana katika kipindi hichi Ambacho tupo katika zama za uchumi wa kidijitali. Katika kipindi hichi cha uchumi wa kidijitali, kutungwa kwa sheria hii ya ulinzi wa taarifa binafsi ambayo ilitungwa mwaka 2022, kimsingi kunaongeza fursa za kiuchumi hususan katika eneo la uwekezaji. Sheria hii inawezesha wawekezaji kutoka nchini kwenda kuwekeza katika nchi zingine, lakini pia inavutia wawekezaji kutoka katika nchi nyingine kuja kuwekeza katika nchi yetu. Mathalan, ukiangalia katika zile kanuni za Umoja wa Ulaya za masuala ya ulinzi wa taarifa binafsi ama maarufu kama GDPR ambazo zilianza kazi mwaka 2018. Zile kanuni zinazuia nchi ambazo ziko ndani ya Umoja wa Ulaya kwenda kuwekeza katika nchi ambazo hazina mfumo wa kisheria wa ulinzi wa taarifa binafsi. Katika anga ya mtandao, changamoto moja kubwa iliyopo ni kwamba anga ya mtandao haitambui mipaka ya kijiografia. Changamoto hiyo ilitupelekea sisi katika makubaliano yetu ya kimataifa na ya kikanda kukubaliana kwamba tuwe na mikataba na miongozo ya kuilinda anga ya mtandao. Katika makubaliano hayo, moja ya msingi ya makubaliano ni kwamba kila nchi mwanachama iwe na sheria tatu za msingi za usalama mtandao ambazo ni sheria ya makosa ya mtandao, sheria ya miamala ya kielektroniki na sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. Utungwaji wa sheria hii unatutengenezea mazingira mazuri katika uwanda wa kimataifa na pia inatuwezesha kuwa na uchumi wa kidijitali ulio imara kwa ajili ya uendelevu wa wananchi wetu na taifa letu kwa ujumla.
Tume hii itasaidia katika kulindwa kwa uhuru na faragha za taarifa binafsi za watu kisheria, tofauti na ilivyokuwa hapo awali. NIDA ikiwa ndiyo mkusanyaji na mchakataji mkuu wa taarifa za watu hapa nchini, ikiwa na database ya zaidi ya watu milioni 24 hadi sasa, imejipanga kuendelea kusimamia ulinzi wa taarifa hizi, kuiunga mkono Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi na kuhakikisha kuwa ukusanyaji, uchakataji na ushirikishanaji wa taarifa za watu unafuata sheria ambayo kwa kweli tumeisubiri sana.
Sasa baada ya kuwepo kwa tume, sisi kama Benki Kuu ya Tanzania kwa kushirikiana na wadau wengine tumekuwa na uhakika wa kutumia mifumo yetu. Tuna mifumo ya ndani ya nchi inawezesha malipo mbalimbali, lakini na mifumo mingine ambayo inawezesha malipo kati ya Tanzania na nchi nyingine hasa za Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwenye ukanda wa SADC na miamala mingine ya kimataifa.
TAMNOA embarked on a proactive journey to implement the principles of data protection based on international best practices to protect the personal information of its customers and data subjects before the Personal Data Protection Act came into effect. The implementation of these principles by TAMNOA's members, which includes deploying effective security and technical measures, has set a strong and firm foundation for the full implementation of the PDPA. TAMNOA's members assure data subjects that it will comply with the security-related requirements as stipulated in the PDPA. TAMNOA will continue to implement the principles of data protection, including enhancing its policies and processes in line with the PDPA. Asante sana.
Katika utekelezaji wa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, tume imekwisha kuandaa mfumo wa kidigitali ambao utawezesha wakusanyaji na wachakataji kutoka taasisi binafsi pamoja na za kiserikali kuweza kujisajili kupitia mfumo huo kwa njia ya kidigitali. Tume ilifanya jambo hili kutokana na mazingira ya kisasa ambayo yatawezesha shughuli zote zifanyike kidigitali na kuondoa urasimu wa kwamba taasisi hizi zitalazimika kufika kwenye ofisi za tume, na badala yake tume ilichokifanya ni kuandaa wataalamu ambao ndio watakuwa wanatoa huduma kwa wateja na kuwasaidia kuweza kuhakikisha kwamba wanasajiliwa mahali popote pale walipo. Tume inazingatia na kuhakikisha kwamba jukumu lake kubwa ni kuhakikishia wananchi kwamba faragha zao ndio wajibu wetu.
Tume imechukua hatua kadhaa, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha utekelezaji wa majukumu yake. Hatua hizi ni pamoja na kujenga uwezo wa kitaasisi, kutoa elimu kwa umma, kusimamia udhibiti, kujenga uwezo wa watumishi na kusimamia utekelezaji wa sheria na kanuni. Kujenga uwezo wa kitaasisi, tume imefanya mambo kadhaa, ikiwa ni pamoja na kutengeneza nembo, kuweka msingi wa maadili, kubainisha dira na dhima ya taasisi na kuainisha rangi zake.
Taarifa binafsi zinapaswa kulindwa ili kila mmoja awe na uhuru wa faragha.